Mradi wa SEQUIP ulipoanzishwa, shule yangu ilipata bahati mwaka 2023 ya walimu 12 kwenda kupata mafunzo chuo cha walimu Morogoro. Walivyokwenda chuo cha walimu Morogoro, waliwezeshwa mafunzo mbalimbali, lakini kubwa ilikuwa la kwanza ni mbinu bora na shirikishi za kuwafundisha wanafunzi ili waweze kupata matokeo mazuri. La pili ilikuwa ni mbinu bora za kufanya tathmini, na la tatu ilikuwa ni namna nzuri ya kutumia maabara na kufanya mafunzo kwa vitendo, kutumia kemikali na vifaa vya maabara ili kuwawezesha wanafunzi wafanye vizuri. Lingine ni matumizi ya TEHAMA katika kuboresha kufundisha maada ambazo ni za kufikirika. Walimu waliwezeshwa namna ya kutumia simulation, video, visual lab na vitu viko kama hivyo. Sasa baada ya mafunzo hayo walimu walirudi kazini na walianza kutekeleza mbinu bora za ufundishaji walizoelekezwa kule kwenye mafunzo. Waliwafundisha watoto kinadharia kwa vitendo kwa kutumia mbinu shirikishi. Waliweza kutoa mitihani iliyokuwa bora, waliweza kutunga mitihani ambayo inapima umahiri, waliweza kuisaisha na kufanya marudio ya mara kwa mara. Practical maabara zilifundishwa vizuri, lakini walimu waliweza kutumia ICT katika kuwafundisha wale wanafunzi. Sasa matokeo yake ni nini? Matokeo ya kidato cha nne yametangazwa. Shule imepata ufaulu wa daraja la kwanza kwa wanafunzi wote kwa 100%. Wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa 104 na wote wana ufaulu wa daraja la kwanza. Lakini sambamba na hilo, nikienda kuelezea ufaulu wa masomo ya sayansi ambako ndiko mafunzo yalifanyika, somo la kwanza ni chemistry. Chemistry wanafunzi waliofanya walikuwa 83. Waliofanya mtihani wa chemistry walikuwa wanafunzi 83. Katika wanafunzi wale 83, wanafunzi 75 wamepata alama A na wanafunzi 8 wamepata alama B. GPA ya shule imekuwa ni 1.09. Ni GPA ambayo haijawahi kutokea. Kwa kupata ufaulu huo kwa somo hilo, maanake shule kwenye somo hilo imekuwa ni somo la kwanza kitaifa. Chemistry kwa ufaulu huo kitaifa, Kibaha Sekondari imekuwa ya kwanza. Nikiachana na chemistry, liko somo la biolojia. Wanafunzi waliofanya ni 104. Katika wanafunzi 104, GPA ya shule imekuwa ni 1.2, sawa sawa na average ya A. Kwa wanafunzi wote walifaulu vizuri na wastani wao umekuwa ni alama A. Physics, wanafunzi waliofanya mtihani wa physics pia walikuwa 83. GPA ya shule imekuwa 1.9 ambao sawa sawa na wastani wa alama B. Ufaulu huo wa physics umeongezeka. Mwaka jana ilikuwa ni alama B, lakini GPA ya shule ilikuwa ni 2.4. Leo hii GPA ya shule imekuwa ni 1.9. Kwa unaona ufaulu ulivyoongezeka. Somo lingine ni hisabati. Hisabati waliofanya walikuwa 104. Wastani wa shule umekuwa ni alama B kwa GPA ya 1.6. Ilibaki 0.1 wapate wastani wa alama A. Mwaka jana walikuwa na GPA ya 1.9. Leo kuna GPA ya 1.6. Kwa unaweza ukaona ufaulu wa masomo ya sayansi yote umeongezeka. Hayo ni matunda ya mafunzo ya walimu kazini kupitia mradi wa SEQUIP. Kwa katika masomo haya ya sayansi ambapo pale mimi na chemistry, biology, physics, agriculture na hesabu, chemistry ni alama A, biology ni alama A, agriculture ni alama A, hisabati alama B na fizikia ni alama B. Hatuna mwanafunzi yoyote alopata F katika hayo masomo. Hatuna. Hatuna mwanafunzi yoyote alopata alama D kwenye hayo masomo. Wanafunzi wote wamefaulu vizuri. Wale ambao wamepata alama za chini ni wanafunzi wachache ambao wamepata ufaulu wa alama C. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mafunzo haya na kutupatia mradi wa SEQUIP. Pamoja na Rais, napenda kuwashukuru viongozi wote wa serikali waandamizi, napenda kuwashukuru Wizara ya Elimu, TAMISEMI kwa usimamizi madhubuti wa programu hii ya SEQUIP katika kuendesha mafunzo ya walimu kazini. Tunachoomba mafunzo ya walimu kazini yaendelee, kwa sababu kila siku kuna maboresho ya mitaala, na maboresho ya mitaala yanapofanyika, manake pia tunahitaji maboresho kwenye vichwa vya walimu ili walimu wetu waweze kuendelea kuwa bora zaidi. Mimi binafsi kama mkuu wa shule ya sekondari Kibaha, kwa upekee naendelea kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kuendelea kuiboresha miundombinu ya Kibaha Sekondari kwa kutuongezea mabweni mawili, madarasa mawili na matundu ya vyoo 10. Lakini pia kuendelea kutuletea fedha za ruzuku na fedha za uendeshaji wa shule. Sasa hivi tunaendelea vizuri pale shuleni na tuna uhakika tutaendelea kuimarika na kufanya bora zaidi kadiri miaka inavyokwenda.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.